Ghuba hii haipo kijiji cha Chwaka tu. Bila shaka mkazunguka katika ghuba hii mtazikuta changamoto hizo kwa vijiji vyote vilivyobakia. Hilo moja. Lakini mheshimiwa, kama sisi ni wanadamu ambao tumepewa akili kamili, mimi kwa umri wangu mdogo, hiyo 93 ambayo umeanza ugomvi wa Chwaka na Marumbi, tumekwenda mpaka 2000. 2000 akaja Mheshimiwa Amani, ikawa kwa huru, watu wanavua wanapotaka wenyewe. Lakini hemu tupime maslahi hicho kipindi chote ambacho kuna vurugu, halafu tuchukue hicho kipindi ambacho kuna ilihifadhiwa hiyo bahari, tupime maslahi. Je, wapi watu wamenufaika? Ikiwa serikali hii ina lengo kweli kuimarisha wananchi wake wapate maisha mazuri, tumefika pahala tuseme ukweli mchungu, lakini ukweli wenyewe ni mchungu. Tumefika pahala kwa kijiji hichi uvuvi wa nyavu hauna faida. Ilo tukapenda iko hivyo, tukichukia basi iko hivyo. Na kwenda kwa reference, naomba kidogo nabadilika. Naomba kidogo tusikilize vizuri. Muda alipokuwepo Sadifa, Mheshimiwa Sadifa, vikazuiliwa nyavu muda wa miezi 6. Tuambiwe kwanza, au samaki wepi ambao hawali mshipi? Maana ambao kuna samaki wanakuwa hawali mishipi au hawaingii madema. Ni uongo ambao umepakwa rangi nyeupe. Sasa kama tunakusudia kuwaendeleza wananchi kweli, hicho kipindi ambacho uvuvi huu umeondoka ulikuwa haupo, sote ni mashahidi wa nafsi zetu. Wananchi walikuwa wanaishi maisha mazuri wa kipato chao cha baharini. Sasa kama kuna jambo ambalo watu fulani hawapati maslahi kwa kipindi kile, je, serikali itawaangalia watu 15 au watu 70 kwa maslahi binafsi, au utawaangalia watu wengi ambao wao ndo waathirika? Iliposema speech ya kwamba watu walikaa walijifungia ndani katika kuandika hiyo rasimu ambayo kumpelekea Mheshimiwa Rais, wote walikubaliana kwamba vyavu vinaleta uharibifu, tuondoke katika nyavu hizi. Wamekosana wapi mheshimiwa? Wamekosana wapi mheshimiwa katika jambo hili? Walichokosana ni kati ya wale ambao wamemiliki hizi nyavu, maslahi yao kulipwa au kutolipwa. Hapo ndo watu walipokosana. Tuseme ni ukweli, watu ambao mmejifungia ndani rasimu, hapo ndo ambapo wamekusanya. Mimi mwenyewe binafsi nimezifuata pande zote mbili, kwa sababu Chwaka imeingia katika mtafaruki mkubwa sana, mpaka watu wakawa wanavunjiwa, tunavunjiwa heshima zetu. Wameandika rasimu watu wanne, lakini matunda yaliyokuja baada ya rasimu tulienea Chwaka nzima. Watu wanne hao walipokosana, ni kwa nini hawa watu ambao wanamiliki mali mali zao hazilipwe? Mheshimiwa Waziri alikuja hapa akatoa ukumbi huu akajibu swala akasema kwamba jamani, ikiwa tutamlipa mtu ambaye anavua uvuvi haramu, mnaonaje nyinyi wavuta bangi tukamkamata mtu ambaye anauza bangi haramu na yeye tumlipe fidia, sababu si katumia gharama. Kwa hiyo kama tumlipe na yeye mvuta anauza bangi kwa sababu katumia gharama, na nyie mnavua uvuvi haramu tukulipeni. Hapo ndo kiini cha matatizo yalipotokezea, si pahala pengine. Ikawa kwamba kuna kundi ambalo la watu wa nyavu kwamba wao itakuwaje sie, mambo mawili wakablame vitu viwili, kwa nini tusiwezeshwe? Tunaondolewa sehemu moja tunapelekwa sehemu nyingine.
Kutokana na uvuvi haramu unaofanywa na baadhi ya wavuvi katika bahari ya Ghuba ya Chwaka, wavuvi katika vijiji vya Ukongoroni na Charawe wanasema hawaridhishwi na uvuvi unaofanywa na wavuvi wa Chwaka, jambo ambalo linawakatisha tamaa ya kupata samaki pale wanapokuwa baharini.
Tumehifadhi bahari na ndivyo utaratibu wa serikali ambao ulivyokuja nao. Lakini bahari hii sisi tunahifadhi, lakini watu wa Ukongoroni wakasema wanahifadhi, maana yake wanahifadhi kweli, sio masihara. Na mifano hai ipo, kama kutaoneshwa koko hiyo hapo utasema labda utapotea humo, na ukaoneshwa kule juu kule basi pia. Lakini sasa hivi tumehifadhi bahari. Lakini changamoto ya bahari iliyokuwepo mheshimiwa, Kwamba sie tuna hifadhi lakini wenzetu wanakuja kuvuna. Yaani hii ndo changamoto ambayo kubwa ambayo tuliokuwa nayo. Na kwa kweli changamoto ya bahari kwa kweli Wachwaka ndo wanotuumiza. Maana lazima tuzungumze ukweli. Wachwaka wanatuumiza. Hawa Wachwaka maana yake kila pahala wanatajwa wao tu. Maana yake wana wakubwa ndo maana yake. Kwa hivyo na mheshimiwa umekuja hapa umetaka changamoto na wewe pia mkubwa. Kwa hivyo upambane nao hao ili na sisi tupate kuvua hapo karibu. Kwa hivyo changamoto hiyo ipo.
Changamoto kubwa ambayo inatukabili zaidi, kama mwenzetu mmoja aliweza kutangulia, lakini nami nadadavua kidogo tu kuingia kwenye sekta nyingine. Ni swala moja, lakini itakuwa lina sehemu nyingine. Kwa swala letu la bahari. Swala la bahari mheshimiwa, ni changamoto kubwa sana, na nafikiria kwamba serikali inabia vita kupitia uvuvi haramu, na hili sote tunakiri na tunajua kwamba huu ni uvuvi haramu tunaofanya. Tufanye vipi ili tuondokane na uvuvi haramu? Kwa hiyo kuna baadhi watu au wavuvi wakachukuliwa kwenda kusomeshwa zile taaluma, lakini kusomeshwa tu ndo inatosha kwamba sisi tuwe tunafanya hilo? Lakini tukaambiwa tujipange vikundi, kwa maana tutawezeshwa kupitia maboti na zile nyenzo ambazo za kwenda kufanya sisi tubadilike na uvuvi haramu. Lakini mheshimiwa, cha kusikitisha na cha kushangaza, tulijikusanya vikundi na tukatoa pesa si chini ya laki nzima kwa kila kikundi mheshimiwa. Mpaka hii leo wallahi na mtume na kukibla, hakuna boti hata moja iliyokuwa imekuja hapa. Mheshimiwa, hili linatusikitisha sana. Tumeona kwamba kumbe wanakuja watu kutoka serikalini wanaja kutuibia watu wa chini ambao hatuna kipato. Hichi ndio kikubwa zaidi hasa mheshimiwa. Kwa hiyo masikitiko makubwa ambayo tunakupa wewe mheshimiwa, wakati ndio umekuja Charawe, tunataka sasa hili ulifuatilie na uone kwamba sisi tutabadilika kupitia uvuvi haramu, lakini tupate vinyenzo ambazo zitatuwezesha.
Baada ya kupokea changamoto za wavuvi katika shehia ya Ukongoroni na Charawe, mkuu wa wilaya Kati Rajab Ali Rajab amefika katika kijiji cha Marumbi na kupokea changamoto za wavuvi kuhusiana na uvuvi haramu unaofanywa na baadhi ya wavuvi katika bahari ya Huba ya Chwaka.
Kuna historia nyuma yangu ya wazee wangu kumwaga damu kupitia bahari hii. Wakati mimi na miaka 36 zinakuja historia kwamba wazazi wangu wamemwaga damu, bado na mimi naendelea kuimwaga ile damu katika bahari hii. Ni kitu cha ajabu sana. Hofu yangu ni kwamba nitakayemzaa mimi naye atakuja kumwaga damu tena katika bahari hii. Sasa kila mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au rais anapokuja katika kijiji hichi, kilio chetu ni umwagaji wa damu kuzuilika katika eneo la bahari hii au huba hii. Nimetoka nimeenda kufanya vikao vya MCC mjini, wakazungumza mengi kuhusiana na ulinzi wa bahari na matumbawe yanatakiwa kuhifadhiwa kwa sababu ni kazi yetu sote. Hatuwezi kusoma kwenda juu, bali tujivunie na ardhi pamoja na bahari kama ni rasilimali yetu. Lakini bado vikao vile havikunufaisha kitu ndani ya huba hii ya Chwaka, havikuwa lolote, bali ni hasara tu ambazo ametumia Mheshimiwa Rais. Maana nilikuwa nikienda kule na kula biriani na nikirudi hapa napata pesa ya chejio 25,000 30,000. Zile ni hasara kwa sababu si lengo. Lakini pia mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya ambaye anakuja katika kijiji hichi kumuelezea shida zetu, hofu yangu na wewe kwako nimesikia kwamba ukiondoka hapa unaenda Chwaka. Hofu yangu na wale walopita walikuwa wakija wakikaa hapa, wakiondoka wanaenda Chwaka, wanawaambia jamani, tushazungumza na Wamarumbi. Hofu yangu lakini binafsi. Kwa hiyo tunawaomba mzidi kasi katika uvuvi haramu, kwa sababu baada ya kuondoka hapa wale jamaa wanakuja kwa nguvu na ile damu inazidi kumwagika. Tunajiuliza kwa nini wakati mheshimiwa akaja kutuahidi kwamba lile jambo litafanikiwa na litaondoka. Sasa hiyo ni hofu kubwa sana kwamba na wewe mheshimiwa lisije likatokea kwako. Kwa hiyo tumekuja hapa tukazindua boti tunayo wenyewe ya uvuvi MCC pamoja na ushirikiano wa MCC, tukazindua boti hapa ipo ya doria, lakini bado Kuachana na doria hiyo inayofanyika, wale jamaa wanatushinda nguvu. Na najua wanatushinda nguvu kwa sababu na uhakika wana upande wa pili. Na uhakika kwa sababu haiwezekani kama serikali ipo kwa ajili ya wananchi wao, na Mheshimiwa Rais ametangaza uchumi wa bluu, na jambo la kulinda bahari na matumbawe ni jukumu letu sote. Kwani ni jamaa wanaharibu sana halafu hawazuiliwi? Maanake wana nguvu au wana sapoti wanapata kupitia juu. Kwa hiyo tunaomba hichi kilio chetu cha siku nyingi, wanangu wasipigane tena, na mimi mwenyewe kabla sijazeeka nisipigane tena. Maana yake hili jambo tunakuomba mheshimiwa lifanyiwe kazi, uvuvi haramu iwe basi.
Swala la doria linakuwa linatupa changamoto sana. Kweli tunapokea mafuta kutoka idarani ya doria, lakini tunakwenda baharini, kuna mkamata mtu anakwambia lilokuwa na liwe. Kwa sababu mtu anasema maswala kama yale amejizatiti kuwa ana ngazi nyingine ameegemea huko juu. Na ukiangalia kweli, kwa sababu mtu anakwambia mpaka Ikulu mimi na watu, kwa hiyo utanifanya nini? Sasa hii ni changamoto. Na tunapofanya doria tuna wenzetu askari wa KMKM alhamdulillah, lakini sasa kuna kuta tunapokwenda kule kukutana vile vikwazo, unakuta unaambua hakichukuliwi chochote, we kama mwanamume fanya unalolitaka. Lakini tuna uwezo wa kufanya ile hali, lakini tunapoifanya ile hali, nyewe viongozi wa huku juu tutakuwekeni roho juu. Kwa hiyo jengine nitasema kuwa swala la bahari, viongozi mimi nasema mnalitaka kwa makusudi kuwa sisi tugombane baina ya shehia na shehia. Kuna kipindi hapa mlipiga marufuku mawe tu yasichimbwe na gari zisitembee, zilitembea? Nafikiria hazikutembea. Lakini swala la bahari mpaka hii leo kunakuta ni changamoto kubwa sana. Sasa sijui mnatupeleka wapi. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, ulikuja hapa kwa mapenzi yote na haya uyachukue, tuyafanyie kazi. Tushaka na vikao vingine kwa mkuu wa mkoa, masomo yamekuwa mengi, serikali baraka ya kutupa pesa tu kwa ajili ya masomo, lakini hakuna moja ambalo lilikuwa linafanyika. Hata ukienda huko baharini kuna kuta kama mheshimiwa rais ametoa vyombo kwa watu kidogo wajiendeleze kutoka angalau kwenda deep sea, lakini bado vyombo vile vile mheshimiwa rais alivyotoa kuna kuta bado vinavuliwa uvuvi haramu. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba hili swala utusaidie.
Mkuu wa wilaya Rajabu Ali Rajab pia akakutana na wananchi katika kijiji cha Chwaka, napo akapokea lawama kutoka kwa wavuvi, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mimi na wenzangu wawili tukatajwa ndio viongozi ndani ya pale. Panapokuwa na maadui zako na wema wako hapo. Siku ile ile napigiwa simu, bwana fulani na bwana fulani umemkosa nini? Wallahi sijamkosa kitu. Mimi nikasema leo nitakamatwa, na kweli nikakamatwa, nikawekwa ndani kwa dhulma tu, kwa dhulma tu. Kwa hiyo ninachosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba haki itabaki kuwa ni haki na batili itabaki kuwa ni batili. Jambo hili lisimamie kwa nguvu zako zote, na ukihitaji wavuvi kuja kupanga structure ya namna gani uvuvi bora wa uhifadhi ili watu waendelee na maisha, kwa sababu ndiyo tamko la rais. Sasa kama kuna mwingine ana tamko zaidi ya rais ndani ya nchi hii, basi ifuatwe inavyofuatwa, lakini tamko la rais ni uhifadhi na uvunaji.
Hao wavuvi waondoshwe sehemu moja, wapewe hivyo vifaa vya kisasa wakavue huko katika uvuvi ambao unatija, sio uvuvi huu ambao sasa hivi umewafikisha wao wenyewe pahala pabaya. Hilo moja. Lakini la pili, Mheshimiwa, katika swala hili tunahitaji mikakati ya pamoja. Hii bahari si wavuvi wa nyavu, hii bahari ni ya watu wa ghuba, wote wana nafasi sawa, hakuna aliyekuwa juu kuliko mwingine. Hilo jambo la pili. Jambo jingine Mheshimiwa, Chwaka kwa miaka mingi tuna tabu ya maji. Kwa miaka mingi.
Nilipofika kwa wazee, tuachane na vijana, tuachane na wavuvi wa nyavu, tuachane na wavuvi wa madema, tuachane na wavuvi wa mishipi, Lakini nilipowafika wazee, wazee wamenituma na wanaomba kwa nafasi yako uliokuwa nayo ya ngazi hii ya wilaya, wao wasaidie, na wasaidie katika vifungu viwili, vifungu ambavyo vina nafasi ya kisheria katika mazingira ya uhifadhi na maisha ya watu yaendelee. Hapo wazee walikaa wakasema, kwa ujio huu uliokuja wao wazito kufika hapa, lakini mie niwe ni mwakilishi kwa hili, kwamba ulichukua neno hili. Wao wavuvi, lakini hawafiki sehemu ambazo mbali za kwenda kuvua, wanaomba eneo uwaekee la kwenda kujikita na kujikimu katika maisha yao. Lakini vile vile tulikizame kauli mbili, mbiu mbili alizozungumza Mheshimiwa Rais. Alizungumza kauli mbili. Kauli ya kwanza alisema hifadhi iwepo na maisha ya watu yaendelee. Katika nafasi mbili hizi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba uzitumie vizuri sana kwenye kuwakizama hawa wazee. Sisi ni umri wetu, tunajua mazogo, makelele, lakini nalizungumza hili kwa nafasi ya wazee. Wazee wa ndani ya mji wa Chwaka sasa wamekuwa hawana nafasi, nafasi zao ndogo, na kilio chetu kikubwa ni kuwatunza na kuwathamini wazazi wetu na wale wazazi wa wenzetu kwa mustakabali wa utafutaji wa maisha yao. Sasa tunaomba hili ulichukue, ukalifanyie kazi na ulitengenezee katika mazingira sahihi yale ambayo yatawawezesha kujikimu kwenye maisha yao.
Changamoto kwenye hii nyavu hii bwana. Hii nyavu mimi mwenyewe inaniumiza kichwa. Nyavu ndo ajira yetu Chwaka, hatuna ajira ya aina yoyote. Tufanye kazi gani? Tuna majukumu, tuna watoto, tunasomesha watoto kwa hiyo hiyo bahari. Tunasomesha watoto kwa hiyo hiyo bahari. Leo mtu unamzuia asivue bahari, akafanye kazi gani? Asomeshe watoto wake? Afanye nini? Wakaangalia kijiji cha Chwaka, hatuna mahoteli sisi.
Chwaka ina mapande, kwa maana hivyo kila kitu umekiona hapo ulipo. Kwa hivyo tunachokihitaji au nachokiomba kwenu nyinyi, uwe makini katika kutekeleza utekelezaji wako wa haya masuala tuliyoyatoa, ukiondosha yale ya jamii. Swala kubwa ni hili, na hili ndilo lenye usimamo na mji mzima, linasomesha, linatibu, linahuisha. Kwa maana hiyo swala hili Mheshimiwa, na kuomba tena na kamati yako uwe makini sana katika kulitekeleza katika njia ya uadilifu, ili tuweze kufikia pale pahala tunapopahitaji. Kuanzia mwaka 96 baada ya mfumo wa vyama vingi, mvurugu huu wa bahari umeingia na haujasimama mpaka hii leo. Ulikuwa unatajwa nyuma. Mwenzangu alikosea historia kidogo, lakini zaidi ni hapo. Sasa kutokana na hali hiyo, tunakuombeni sana mbalance na muwe tayari kuita katika suala hili makundi yote mawili kwa pamoja, kukaa nayo na kufanya suluhu ili hili suala liweze kufikia pahala pazuri.
Za ni matatizo. Na mzozo huu mheshimiwa hapo na waheshimiwa mlokuwepo, mwaka huo 93 mimi niliitwa katika ofisi ya wilaya pale, sijui alikuwa wilaya nani wakati ule. Nikaulizwa, we bwana unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Chwaka. Umehusu wapi? Nikamwambia nimehusu Chwaka na Marumbi. Nyie watu wa Marumbi wabaya sana nyie. Sikuambiwa tena mtu wa Chwaka kwa mbaya. We mtu wa Marumbi wabaya sana. Kwa nini mwalimu? Nyinyi mnazuia watu wasivue nyavu, wasivue bahari yenu ile. Bahari ya watu wote. Nikamwambia sio hivyo mwalimu. Mie Marumbi kwetu, Chwaka kwetu. Nikifa Marumbi nazikwa wapi? Marumbi. Nikifa Chwaka nazikwa Chwaka. Lakini tutizame hali ya watu. Marumbi ulikuwa unaitwa ugomvi wa Chwaka na Marumbi. Nikamwambia hivyo hivyo, huu ugomvi unaitwa Chwaka na Marumbi, lakini huu si ugomvi wa Chwaka na Marumbi. Marumbi wana uwezo wa kusema, wa kulalamika kuwa tunaonewa na uvuvi wa nyavu. Kwa nini? Watu 10 wakitega madema, kila mtu dema 10, anakuwa madema mangapi ndugu zangu wa Kiislamu? Madema 100 au? Haya, wale ndo kazi yao kubwa ilikuwa wakati ule ndugu zetu wa Marumbi. Mpaka leo asilimia kubwa ni madema. Haya, napeleka nyavu yako pale ukatia kuna kwa madema 100, itakuwaje?
Ndio ugomvi ukaanza, yanabururwa madema. Tunaambiwa tuseme huko yanabururwa madema, wakenda wenyewe, kesho anarudi paka cha tupu. Siku tatu mwanamke anamkataa mumewe. Kite wewe kila siku kenda wewe hakuna kitu. Jamani, huko kuna nyavu zinatuburutia madema yetu. Nikamwambia vile vile Chwaka wapo watu hao wanaoburuliwa madema yao, lakini hawana uwezo wa kusema kwa sababu wenye nguvu za kusema ni wavuvi wa nyavu. Kwa hivyo Wachwaka wemelemaa, lakini utakujaona mbele ya safari. Leo ugomvi huu Marumbi hayumo. Haya mnayosikia akasema Mwalimu haya ni Chwaka kwa je, umeanguka wapi pale? Marumbi kakaa kimya sasa, ambao ulikuwa ugomvi unaitwa Wachwaka na wapi? Na Marumbi akawahi kuitwa jina Watusi, sijui Watusi au Wahusi sijui nani, kwa sababu wanazijua mpaka magumi mpaka mawe ili watu wasivue. Kumbe wanabughudhiwa tu, akitega dema akitega mshipi anabururwa. Leo wametokea watu kama wa Marumbi katika kijiji hichi cha Chwaka, yale nilomwambia mkuu wa wilaya aliokuwa wakati huo 93. Kwa hivyo leo tuko Chwaka kwa Chwaka. Basi ujue mheshimiwa, hili swala liko matatizoni kama alivyosema maalimu hapa
Tujitahidi ili tuwape wengine fursa wachangie, mzee wangu.
kwamba uvuvi wa nyavu huu hauwezi kuziwiwa. Ina maana yeye moja kwa moja kishatia saini uvuvi huu hakuna ataweza kuuzuia. Lakini hata Mwenyezi Mungu basi hawezi. Tuseme mkuu wa wilaya hawezi. Mwenyezi Mungu hawezi kuzuia swala hilo. Ikiwa Mwenyezi Mungu atataka uvuliwe maisha uvuvi huu wa nyavu, basi utavuliwa. Akiwa ataka usivuliwe, utakuwa hauvuliwi. Kwa sababu nakupeni kisa kimoja. Hapa katika kijiji chetu hapa pana nyivu za nyavu, pana mshipi, pana madema. Sasa wanaoathirika kwa uvuvi, lakini wanyavu hizo za kukokota, sijui hapo itapoambua tuhifadhi, maana ishafika kuhifadhi, lakini inarudi kaenda, inarudi kaenda. Utavuliwa uvuvi wa nyavu gani? Kwa sababu wapo vijana Chwaka hapo wanalia siku zote, na wakenda Marumbi wanasema Marumbi kuzima tunapata si samaki, lakini wakivua eneo lingine lote wanarudi mishipi inachuruza, hawana kitu. Kwa hivyo la kuzingatia, nipunguze muda, nishasema historia kubwa. Kwa hivyo mimi ninaloliomba mkuu wa wilaya na kamati zote, mupime. Hapa kijiji cha Chwaka ndo sasa tuna ugomvi wenyewe kwa wenyewe, na zimegawika sehemu mbili. Sehemu moja ya mwalimu hapa, kuna na sehemu moja na mwalimu mwingine, walimu wawili hao. Walimu wawili wemegawana makundi. Kwa hivyo sisi wanapoitwa hao wavuvi, sio waitwe wavuvi wa nyavu tu. Wanyavu watasema kwa nyavu zao, na wasemaji wa uvuvi wa mishipi na madema watasema kwa madema yao. Lakini hizo barua zote zinaandikwa, hakuna mvuvi wa mshipi hata mmoja ulioshiriki katika kuandika barua hizo.
Baada ya kupokea malalamiko ya wavuvi katika bahari hiyo ya Huba ya Chwaka kuweza kuwalalamikia wavuvi wenzao katika kijiji cha Chwaka, mkuu wa wilaya Kati Rajabu Ali Rajabu akaja na jawabu ambalo litaweza kuondoa mizizi ya changamoto za malumbano juu ya uvuvi haramu katika hifadhi ya Huba ya Chwaka.
Lakini sasa nana kikao cha Chwaka tunaona kama kuna Chwaka na Chwaka hivi, au sio? Kwa hiyo kwenye hili mimi nafikiri tusilichukue kwa pressure, kwa sababu pande zote mbili, kila upande uko na hoja zake za msingi za kuzungumza. Lakini pamoja na hilo, hata lile ambalo Mheshimiwa Rais alizungumza pale, hakusema kwamba labda sehemu ya hifadhi watu waruhusiwe waende wakavuruge. Hapana. Lakini kwenye hili lazima tukae tuweze kuona sheria zinatuelekezaje. Kama kuna mapungufu katika sheria zetu ambazo tupo nazo sasa, labda watu wanakatazwa kufanya jambo fulani, jambo ambalo ni faida na linatusaidia kwa maisha yetu, kwa sababu sheria hizi hazitungwi kwa ajili ya kuweza kumuumiza mtu. Sheria zinawekwa kwa ajili ya kuweza kuhifadhi na kuweza kumnufaisha yule ambaye ametunga sheria. Kwa hiyo kwenye hili tusilichukulie kwa jazba pande zote mbili, kwa sababu kila kundi linaonekana kama lilikuwa linaonekana kundi moja linashirikishwa, lakini kundi jingine halishirikishwi. Lakini sasa sisi ambao tumekuja kuja kuyafuata mtaani tunayasikia. Kwa hiyo tukupeni, kwa hiyo kwanza tukupeni pongezi kwa kuweza kuzungumza wote pande zote mbili, kwa sababu baadhi ya wakati unaweza kuzungumza afu kwamba mkuu wa wilaya karuhusu tukavue, na wengine mkuu wa wilaya kakataza. Mimi ninachowaomba, tufateni sheria zinavyotuelekeza za uvuvi kwa sasa. Kama kuna mapendekezo mnahisi hayo tuyachukue, tuyafanyie kazi. Mimi niombe katibu tawala tuandae kikao kimoja cha wavuvi tu, au ambao wanavua hizo za nyavu na wale ambao hawavui za nyavu, tufanye tafute eneo tukae nao kutwa nzima tusikilizane vizuri. Yaani kila mmoja aje na hoja zake na mimi tutaelewana. Sote binadamu na sote tuna akili timamu.
Baadhi ya wakati mnaweza mkakataza jambo, lakini mnaenda kukataza kitu ambacho kina faida kubwa zaidi kwa wananchi maana kule kuliko kile ambacho nyinyi mnakiunga mkono. Na baadhi ya wakati pia inawezekana kuna sheria zetu zinaweza zikaleta mkanganyiko kidogo. Kwa hiyo hizi sheria tunatunga sisi wenyewe ndo tunaanzisha, tutungeni hii kwa mujibu wa sheria yetu ya uvuvi, kipo hiki. Kwa hiyo kwa sasa tukifuateni kile ambacho kipo, pamoja na mambo mengine hayo. Watu kutajwa, labda mimi nikwambieni kwenye swala hili tumeshafanya vikao kwenye shehia, bahati nzuri kwenye hii huba ya Chwaka nafikiri Michamvi hatujaenda kwa sababu si wilaya ya kati, lakini Charawe tumeenda, Ukongoroni tumeenda, Marumbi tumeenda, Uroa, Pongwe na leo tupo Chwaka. Tumebakisha shehia Michamvi kwa sababu sio shehia hii. Hii huba ina shehia 7, lakini kote huko kote kila mwananchi akisimama inaonekana wavuvi kutoka Chwaka ndio mnaenda kuharibu. Sasa hili sitaki kuwaficha, sababu sipendi unafiki. Ukisimama Charawe wanalalamikia Wachwaka, ukienda Michamvi wanalalamikia Wachwaka, Ukongoroni wanalalamikia Wachwaka, ukienda Marumbi wanalalamikia Wachwaka, ukienda Pongwe Uroa wanalalamikia Wachwaka. Kwa hiyo nafikiri kuna jambo la kujifunza kwenye hili. Kwa hiyo lazima tukae tuweze kuona kama kuna changamoto au Wachwaka pengine kuna jambo lipi, inawezekana wala hamna jambo baya mnalolifanya, lakini concept za watu ziko hivyo. Wanasema kwa sababu kwao washapavuruga pote, hawana hata pa kuvua. Sasa hivi wanatoka pale kwao walipotia nyavu, wanakwenda kwenye shehia nyingine kwa ajili ya kwenda kuvuruga na kwenda kuharibu. Sisi tunajua hiyo bahari ipo, wananchi wanaruhusiwa kufanya kazi zao katika maeneo yote, sisi ndio tunachoamini hicho. Lakini kwenye maeneo ya hifadhi lazima tukubaliane kwenye utaratibu mzuri ambao tukikaa kwa pamoja kwenye kile kikao chetu, mimi naamini tutafahamiana tu. Kama ni uhifadhi, watu wanahifadhi kwa miaka 100, tuje miaka 100 tunaenda kuvua lini? Au kama ni uhifadhi miezi kama mzee wangu Nuru alivyozungumza, labda miezi mitatu tuhifadhi, mwezi mmoja tuvue. Maana yake ni vitu ambavyo vya kukaa tukajadiliana tu. Tukijadiliana tutafahamiana, hakuna sababu ya watu kukamatana, kutiana pingu, kusukumana, kuleteana polisi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa ambacho ninawaambia leo, tunapoambiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, pengine kwenye eneo hili labda msifanye hiki, tusitake kushindana nguvu na vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu na hilo pia nimelisikia kuna baadhi ya maeneo, nafikiri watu baharini mnakutana kwa na vijana wetu wa KMKM, pengine unaambia usifanye hiki, unaambia nitafanya na huna cha kunifanya. Sasa hayo si mambo mazuri, kutunishana vifua na vyombo vya ulinzi na usalama yatakayotokezea, na hatutaki atokezee mabaya. Hasa mimi niko hapa kwa sababu nimekuja tuzungumze, na nami tukikaa kwa pamoja tunaweza tukazungumza pamoja na tukaelewana. Kwa hiyo si vizuri na hivyo vitu visiweze kujirudia. Kwa hiyo kwenye hilo mchangano wangu wa kiujumla naomba tuweke hivyo, tufanye kikao cha pamoja afu tuweze kuangalia kama mapungufu ni sheria, hebu tuangalie sheria yetu tunafanyaje, kwa sababu kiukweli hii bahari hatuwezi kuhifadhi bahari hii maisha tuka tunahifadhi tu halafu hatunufaishi. Lazima tuhifadhi, lakini baadaye tule bata, au sio? Lazima tufahamiane. Sasa tutakuwa tunahifadhi tu, tena tunahifadhi tangu wajukuu wanakuja virembo hivi tu tunahifadhi tu. Sisi tunavua lini? Kwa hiyo kama ni sheria inatukwaza, tutafute sheria, tukae na wataalamu wa uvuvi watuambie kipi tunakihifadhi, kipi tunakivua au wapi tunavua. Kama ni sheria inatukwaza, kwa sababu tunajua kwa mfano huku Kizimkazi, Mtende, si kuna kuhifadhi pweza au hakuna huku? Kuna muda watu wanahifadhi pweza, kuna muda sasa wanaenda kuvuna pweza. Sasa kwa nini kwenye samaki huku, yani kule kuwezekana huku kushindikana? Huku kuna shida gani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukakaa pamoja, tukajadiliana, tukaona sheria zinatuelekeza katika utaratibu upi. Lakini jambo jingine, mzee wangu Nuru kasema kuacha nyavu haiwezekani. Kwa hiyo hiyo tulichukulieni hivyo kiujumla. Serikali ikisema hazivuliwi, maana yake hazivuliwi. Hakuna mwenye nguvu hata mmoja atasema lazima atavua na atavua. Yaani ndio ukiamua kuanzia kesho haivuliwi, hazivuliwi. Na wala hakuna toka na kifua. Kuna kitu nimezungumza Marumbi kule. Kuna watu walikuwa wanasema ukitaka ukua wilaya uendelee, basi usiingilie ugomvi wa Chwaka na Marumbi. Ukiingilia huo ugomvi tu, wewe hata siku mbili ufiki utaondoka. Mimi kule nimewaambia niko tayari kuondoka hata kwa mkuu wa wilaya wa siku moja. Lakini lazima tuhakikishe kwamba utaratibu unafuatwa na kila mmoja anapata riziki yake kwa mujibu wa sheria ambazo tumejipangia. Kwa hiyo swala la kuelewa wala lisikupeni pressure. Mkisikia kesho kwa taarifa habari ya saa 9 jamaa kaondoshwa, mtashangilia. Mtasema yule mkorofi hayupo, Sasa hivi tutampata mwingine, tutafanya tunachokitaka. Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kusimamia sheria, kwa lazima tuzisimamie hizo.
Mtazamaji wa KHD TV, unadhani nini hasa kifanyike kutokana na mivutano hii ya uvuvi haramu katika hifadhi ya bahari ya Ghuba ya Chwaka? Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka Shea Chwaka, jimbo la Chwaka, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.